Kwingineko, mamlaka ya ushuru nchini KRA imepatwa na kigugumizi kueleza ni kwa nini bidhaa ambazo zinapaswa kuuzwa kwenye maduka yaliyomo ndani ya kambi za jeshi nchini zinauzwa kwingineko, jambo ambalo huenda likapotezea serikali mamilioni ya pesa, kwani bidhaa hizi hazitozwi ushuru.
KRA hata hivyo imesema kwamba baada ya kufanya uchunguzi imepata kwamba hakuna hela ambazo zilipotea, ila haielezi ni kwa nini mfumo wake wa kutambua bidhaa ghushi wa Soma Label umeonyesha kwamba bidhaa hizo hazipaswi kutozwa ushuru.
Wafanyabiashara hawa mjini Mombasa wameeleza hofu yao kuhusiana na bidhaa wanayouza madukani mwao, jambo ambalo wanahisi huenda likawa ni kinyume na sheria.
2 weeks ago ndipo nimejaribu kuangalia authenticity ya ile sticker ya Sportsman, nikapata iko na sticker ambayo haistahili kuwa iko nayo. Okay, ile sticker niliangalia nilipata iko ya Defco. Ni sigara ambayo inatakana iuzwe kwa Defense Forces Canteen Organization. Ile kitambo ilikuwa inaitwa AFCO.
Huku bidhaa zinazouzwa kwenye maduka yaliyomo ndani ya kambi za jeshi zikiwa hazitozwi ushuru, kuwepo kwa bidhaa hizi katika maduka ya raia kumehofisha wafanyabiashara ambao sasa wanaitaka KRA kufafanua zaidi kuhusu kadhia hiyo.
Kama kuna mtu ama kuna watu wameweza kuenda mbio wakapata hiyo sticker ya tax free cigarettes wakaweka kwa sigara ambazo ni za kuuziwa mwananchi.
KRA katika taarifa kwa NTV imesema kwamba baada ya kufanya uchunguzi wa kina hakuna hela zilizopotea na kwamba imeweka mikakati ya kutosha kuzuia biashara hiyo haramu. Wafanyabiashara wanasema pia waliripoti hali hiyo kwa kampuni inayotengeza sigara ambayo imewaeleza kwamba haipaswi kunyoshewa kidole cha lawama kwa kuwa haijavunja sheria.
Nilishajaribu kuwasiliana na watu wa BAT mpaka regional manager wa Coast akaniambia hiyo that might be an error. Manake wao wanajua wanalipa ushuru na KRA wanajua kwamba BAT wanalipa ushuru.
Wafanyabiashara hao wanasema kwamba hali hiyo haijaripotiwa Mombasa pekee bali katika maeneo mengine nchini. Leila Mohamed, NTV.